Moja kati ya watu ambao wameweza kuibuka leo hii hapa kuja kutazama movie mpya Nipe Changu ni Sister Shamsa Ford. By the way ni mshiriki pia kwenye movie hii. Sister, mambo vipi?
Safi.
Umependeza sana. Nani ambaye amehusika hapo kuanzia chini mpaka juu na gharama yake iko vipi?
Mavazi Doris Fashion TZ wako Mikocheni wameweza kunipendezesha nguo na makeup na Tarian Makeup.
Umekuwa mshiriki kwenye movie hii, ni kitu gani cha tofauti ambacho unaweza ukawa promise wa Tanzania kipo kwenye movie hii ukilinganisha na movie zako zingine?
Kitu kilichokuwepo kwanza quality nzuri ya movie na pia story ni nzuri, watu hawatoboeka, yani watu watafurahi, watalia, watacheka hivyo. Kwa hiyo ni story pia ambayo inaelimisha, kwa wakae mkao wa kula.
Tunaona kwenye hii movie yupo Q-Boy. Wewe ukiwa kama mshiriki, mlipata wakati gani mgumu kuweza kufanya kazi na Q-Boy ambaye hajawahi kushiriki kwenye movie yote huko nyuma?
Kiukweli kazi ilikuwepo sababu Q-Boy mzito kuongea, kwa hiyo kidogo ilikuwa ni changamoto. Ana uzito, ulimi si mzito wa kuongea. Yeah, so ilikuwa kidogo changamoto.
Ilikuwa changamoto.
Yeah.
Tunaona sasa hivi kwenye page yako ya Instagram pia umeweka matangazo kwamba unaanza kupokea matangazo ya watu. Wewe pia una duka lako, sawa? Hauhisi kwamba inaweza kuleta changamoto? Mtu anaweza akaja kwambia okay fine, mimi nahitaji upromote duka langu kupitia kwenye page yako, na huku tayari una biashara ile ile moja. Hauhisi kwamba inaweza kuleta changamoto na mkanganyiko kwa mashabiki wako?
Hapana, haiwezi, kwa sababu ukiwaza hivyo utakuwa na roho ya kwa nini. Mtu anatakiwa uwe na roho ya wewe unafanya unapata na mwenzio pia apate. Niliamua kufanya matangazo Instagram kwa sababu nimeona mtu, unajua hela iko kwenye Instagram. Unaweka picha kujibinua ya nini ambayo haina faida yoyote. Kwa nini usiweke kitu ambacho kitakuingizia hela? Na kweli sometimes nikajikuta nipo tu nyumbani chumbani sijatoka siku nzima na ninaingiza hela ambayo inajua inaniendeleza hata mwezi mzima kuishi. Sasa kwa nini niweke picha kujibinua baada ya kufanya biashara?
Wewe ni moja kati ya maselebu ambao actually mnadiskasiwa sana kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, sometimes mnatukana. Ulishawahi kuboleka au kuamua kwamba da jamani mimi labda niende polisi kutokana na watu wananitukana sana and na mambo kama hayo kupitia mitandao ya kijamii?
Huwa nafurahi sana kiukweli, wangelijua huwa nafurahi mno.
Unafurahi kutukana?
Of course, kwa sababu mimi ni binadamu, sasa nikapendwa na kila mtu. Kwa mtu akinitukana huwa nafurahi kuonyesha kwamba ameona uwepo wangu, nipo. I'm breathing, I'm alive. So inanikuza kwamba nipo.
Okay, Bongo Movie inasemekana kwamba imekufa, watu wanavyodai kwamba imekufa, na sasa hivi tunaona Duma pamoja na Gabo, hao wao ni miamba miwili ya kiume ambayo actually inapambana vizuri sana na imekuwa ni inasemekana kuna tofauti kati yao. Wewe kwa upande wako una comment gani kuhusiana na tofauti ambazo wako nazo wao, na ukicheki kwa upande wa Bongo Movie tayari inasuasua?
Mimi nachoweza kusema ni kitu moja tu, wao watoto wa kiume hebu waache yani mambo ya kike, unajua waeke pembeni wafanye kazi. Alafu mimi kuniuliza wanachogombania sijui. Yaani Dume anagombana na Gabo wanachogombania mimi sikielewi.
Ushawahi kumuuliza Duma kwa sababu umecheza naye movie, umekaa naye muda mrefu sana?
Huwa sipendi kumuuliza mtu kwa sababu naweza nikamshauri kitu mtu akaumia, kwa sababu mimi napenda sana kusema ukweli, lakini nachoweza kushauri waweke beef pembeni wafanye kazi. Watoto wa kiume mnagombania nini? Mnagombana, mnagombania nini serious? No, haya mambo atuachie sisi wanawake. Na sisi hata wanawake sasa hivi hatuna haya mambo. Sasa hivi tunafanya kazi, tunashirikiana, tunafanya kazi, maisha yanaenda. Kwa hiyo wote ni wasanii wazuri, wanafanya vizuri, waungane wafanye kazi.
Director gani ambao una enjoy sana kufanya naye kazi?
Alikuwa ni marehemu Adam Kuambiana, ndo nilikuwa na enjoy sana kufanya naye kazi, lakini alivyoondoka Mlutu na Lichi Mtambalike ni watu ambao nawaamini sana.
Okay, nashukuru sana sister.
Asante, nashukuru.